Mfungwa mmoja mwenye umri wa miaka 42 amekuwa maarufu sana gereza la Kaloleni, kaunti ya Kilifi, kutokana na jinsi anavyoripoti taarifa za habari, akiwaeleza wafungwa wenzake yanayojiri ndani na nje ya jela. Japo amezaliwa kaunti ya Kwale, Mutinda Mwai ambaye anahudumu kifungo cha miaka 3 alijikuta gerezani baada ya kujifanya afisa wa polisi. Tobias Chanji ameandaa taarifa ifuatayo.
Asante sana mwanahabari mwenzangu Nicholas Wambua ukiwa katika studio zetu za KTN. Bila shaka natangaza moja kwa moja kutoka gereza la Kaloleni. Kama ulivyotangulia kusema awali ni kwamba nimekita kambi katika eneo hili.
Mutinda Mwai akitukaribisha katika maskani yake ya sasa katika gereza la Kaloleni. Mtindo anaotumia kuwasilisha habari zake ni wa kimantiki.
Na kama wengi wanavyosema kwamba neno Kaloleni ni jina la Kimijikenda la Kigiriama, namaanisha kwamba njooni muone, na kweli ni kwamba nimefika, nimeona, nimeshuhudia.
Wakati hana cha mno cha kufanya, hutamkosa kadamnasi ya vikundi vya wafungwa wenzake akiwaripotia matukio yaliyojiri. Leo ilikuwa ni siku spesheli kwake, kwani alipata fursa ya kumhoji mkuu wa gereza hili, Inspekta Mkuu Paul Kaburu.
Kwa hivi sasa unaambia mtazamaji ambaye anakutazama kwa hivi sasa, una ujumbe gani wa kumwambia ama kumwarifu wakati mfungwa anakuhoji na yuko gerezani, hapati mshahara wala hana ajira?
Kwanza nakupa hongera kwa sababu umeweza kunihoji mimi kama afisa, na kwa watazamaji wetu, waongozi wetu na wale wananchi wetu wapendwa ambao wanatuangalia.
Na kama mwanahabari anafahamu fika tamati ya habari yake.
Kwa mwanahabari wako nikikuripotia moja kwa moja kutoka gereza la Kaloleni, niite Mutinda Mwai, mwana wa Mtana.
Kwa mujibu wa Inspekta Mkuu Paul Kaburu, Mutinda ni miongoni mwa wafungwa wengi wenye vipaji na waliobadili mienendo yao.
Mtoto akikosa unamrekebisha. Hata hao ambao wameingia magereza wanarekebika.
Mutinda aliyezaliwa kijiji cha Gwasheni, kata ya Mwavumbo, kaunti ya Kwale, alikubali mashtaka dhidi yake.
Ukweli ni kwamba sio tu nilijipataje, ukweli ni kwamba ni kosa nilifanya. Mimi sikuzingiziwa kama wengi wanavyosema. Mimi nilifika hapo kwa sababu ya makosa ya personating, kuwa afisa wa serikali, na bila shaka hapa nilikuwa ninaangazia kuhusu watoto ambao wameweza kubakwa au kudhulumiwa, kuolewa wakiwa na umri wa chini.
Wakati aripoti, Mutinda huwa amekalia cherehani yake na nyuzi mkononi, tayari kuwashonea wafungwa wenzake nguo. Ni kazi anayoienzi.
Kwa hivyo nilipokuja mahali hapa, nashukuru idara hii ya magereza iliweza kunipatia nafasi, kanipatia fursa ya kuweza kuongea na wenzangu. Lakini katika ile hali ya maongezi wakaanza kuniita mtangazaji ama mwanahabari. Mara nyingi napenda kutazama sana vipindi vya runinga ya KTN, na bila shaka nilipenda sana jinsi ambavyo mwanahabari mpekuzi Mohamed Ali, wengi wakimuita Jicho Pevu, ambaye kwa hivi sasa ni mbunge wa Nyali. Na mwingine ambaye ameweza kunivutia katika mahojiano yake ama katika kipindi chake ni Nicholas Wambua.
Tayari amehudumia kifungo chake kwa kipindi cha mwaka mmoja na miezi miwili, akisubiri sasa takriban miaka miwili kukamilisha kifungo chake.
Na kama ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kabla sijatoka hapa, wale wahisani ambao pengine wameona kile kipawa changu kimewapendeza, badala ya kwenda kule raia na kujihusisha na visa vya uhalifu, waweze kukuza hiki kipawa changu ili kinipatie mapato.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kilifi.